Na kizazaa kilishuhudiwa nje ya kituo cha polisi cha Busia baada ya fuvu la mtu asiyejulikana kupatikana ndani ya basi moja la abiria ambalo lilikuwa likitoka taifa la Rwanda kuelekea jijini Mombasa. Umati wa wenyeji ulimiminika katika kituo hicho cha polisi ili kushuhudia kisa hicho. Fuvu hilo lilipatikana kwenye basi hilo wakati wa kufanyiwa ukaguzi katika kituo cha pamoja cha mpaka wa Kenya na Uganda. Kisha kondakta na dereva wa basi hilo wakawasilisha ripoti katika kituo cha polisi cha Busia. Basi hilo liliruhusiwa kumradhi kuendelea na safari huku polisi wakiachwa na fuvu hilo huko Busia.
Ijulikane hiyo imetoka wapi na ilikuwa inaenda wapi na ilikuwa kwa kazi na nani anahusika na hiyo biashara, kwa sababu huenda ikawa hiyo biashara inafanywa na watu hata wa Busia hapa na sisi hatujui. Huenda ikawa pengine kesho ni mimi nitakuwa victim na sijui. Kwa hivyo tunaomba vyombo vya usalama viweze kuhakikisha kwamba yule mhusika mkuu ambaye anafanya hii biashara chafu aweze kushikwa na mkono wa sheria uchukue mkondo wake.
Na nikashtuka sana. Kwanza unajua sio rahisi kuangalia kichwa, sio rahisi. Na ilikuwa imepakiwa vizuri na mapolisi wakachukua wakaingiza nayo kule ndani. So tunashukuru kwa afisa kwa kufanya kazi yao nzuri.
Tuko kama East Africa, Africa and worldwide. Wakati unachinja mwanadamu mwenzao kama mnyama, unafikiria nini? Unatoa damu yake, unachinja mkono yake, unachinja kichwa yake. We mwenyewe ukichinjwa utasikia aje?